A vital message na ni very powerful. It have to be learned and to be connected for the future of the church. 96% of us, we think life is what we talk, but completely we have something that is a barrierness of the future. Yako mambo yanazuia kesho ya mtu isiende mbele. So tulisema juzi kwamba we are dealing with the spiritual deliverance and physical deliverance. Ndo vitu tunavyoshughulika navyo na tunaviweka hivi kwa sababu it's better our people to be okay and delivered out of the captivity of what they are experiencing now. Why people are sick and why people are poor. Why people are not owning. I wish to talk with you like men and women of God because of the great things that God is doing to us. Natamani kuzungumza na ninyi kwa sababu ya yale ambayo Mungu anafanya na kuyaweka katika maisha yetu, na ni kwa sababu ya upendo wake ametupatia. I remember one day God met Moses. It was in a wilderness, and he talked to Moses a story that everyone knows here. Ilikuwa ni story na tukizungumza the power of Egypt. Hallelujah. Why we talk about Egypt? Kwani tunazungumzia Misri? Is it kusema Misri ni kitu cha nchi? Nini ilikuwa ni Egypt? Ni kitu gani kilikuwa Misri? Those bodies who went in Egypt, what was Egypt? Na kuna watu wengine hawajajua vitu fulani kwamba what made these people of Egypt to hate Israelites was not money. Maelezo yanayosema Misri, tunaposema Misri, unaposema wana wa Israeli walienda Misri, kuna wachungaji wanahubiri wanadanganya watu na wananiumiza sana kwa sababu wanahubiri uongo ambao sio kweli na wanatesa kanisa na wanatesa jamii yetu. Sio kweli mnachokifundisha, sio kweli. Kilichowatoa wana wa Israeli Misri haikuwa ni kwa sababu ya mateso. Walikuwa na miaka 400 wanateseka na walivumilia. Na ukisoma vizuri utapata majibu anasema walipokuwa wamesafiri wamefika Kadesh Barnea, wana wa Israeli wakakosa nyama, wakamwambia Musa, kwani kututoa Misri hapakuwa na makaburi? Tungezikwa kule kule. Hapakuwa na shida ya kutuleta huku tuliko. Hi. You can be in Canaan land but still you suffer. Hello. Unaweza ukawa Kanani lakini na bado ukaendelea kuteseka. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa unaishi Kanani lakini bado na mateso. Unaweza ukawa unaishi kwenye nchi nzuri kama Tanzania lakini bado kama maskini. Nchi iliyojaa mito yenye maziwa, yenye asali kabisa, lakini bado ukaendelea kuteseka. Bwana asifiwe. Sio kweli mnapoambiwa kwamba watu walitoka Misri, kilichowatoa Misri ni mateso. Not true. Sio kweli, wanawadanganya. Na mimi naweza nikawa shahidi kwamba wanawadanganya. Nimeona watu wamepata neema, wameenda shule, wamefika sehemu, wamekaa Misri, lakini wengine walitajirika. Tunapozungumzia Misri, hatuzungumzii habari za kwamba waliteswa kule. No, no, no. Kilichowatoa wana wa Israeli Misri haikuwa ni kwa sababu wameteswa. Yes, true, God alisema, Mungu alisema nimeyaona mateso, lakini ilikuwa ni teso la kufanya kazi. Kumbuka Mungu anaagiza kila mtu afanye. What was wrong? Nini ilikuwa shida?
Na ni kwa nini tumekuja Dodoma? Kwamba watu walioko Dodoma hawana nyumba? Kanisa, kwamba watu walioko Dodoma hawana nyumba? They have houses. Lakini wana nyumba haziko kwenye viwango vyao. Unaweza ukaona kaa kwenye nyumba sawa, lakini ni ya nyasi, sio nyumba ya kiwango chako. Uko ndani ya nyumba lakini hauko kwenye nyumba ya nini? Ya kiwango chako. So we are talking about Egypt and how to get delivered from it. Namna ya kufunguliwa kutoka Misri. Na kwa sababu watu wengi wanaamini Misri ni kule, until today the gospel we are preaching, it have the Egyptian life. Nina watu najua wako kanisani lakini bado wako Misri. Mateso yako vile. Ukiniambia kwamba watu wako delivered, I want to ask you the question. Watu wana ajira? Je, watu wetu wana ajira? Je, watu wetu wana nyumba za kukaa? Je, watu wetu wana vyakula vya kutosha? Na je, wana hakika ya maisha ya kesho yao? Ni lazima tukubaliane hili. Ni kitu gani kilikuwa kimefungwa Misri na ambacho Mungu anataka kukichukua? Jambo la kwanza, mfalme wa Misri anawaambia wazalisha, anaita wastahiki katika mji wake, anawaambia hawa wa Israeli wanazaliana sana, tusipowatendea kwa akili, sio kwa mabavu, kwa halo, kwa nini? Kwa akili. Tusipowatendea kwa akili, itatokea siku moja kuna vita, alafu watu hawa hawa wataungana na wengine watatuua. Check the mind that was found. Angalia strategy inayotakiwa kutumika kuwatendea walioko Misri. Anaeleza, anasema tuwatafute wazalisha. Kila mtoto wa kiume anayezaliwa kwa Wamisri, kwa Waisraeli auawe. That was a strategy. How to control Israelites. Hiyo ndo ilikuwa njia aliyochagua mfalme wa Misri, kwamba kwa sasa ili kuwatawala hawa watu na ili kuwazuia kwenda mbali, tuue watoto wao wa kiume wasije wakaendelea kufanyaje? Kuzaa. That was a mind. Na mfalme anasema this is the mind we have to deal with. Hawakuwa na kingine wanachotaka kufanya zaidi ya hicho. Kill them. Sasa since that day, lengo la kuzuia watu wa Mungu kiakili linaendelea. Kwa hiyo unaweza ukajiona umekaa hapo huna kitu, wewe unafikiria kwa sababu kutaka. Not. That is not a will of God. The will of God ni wewe ubarikiwe, uinuliwe, ufanye kazi yake na ainuliwe katika mataifa. Nimejaribisha kueleza yale ambayo naweza kuyasema kwenye kufunguliwa. Means what? Farao hakuwa anapambana na walioko kule, bali Farao alikuwa anapambana na mfumo kwamba lazima mfumo wa kuzaa usiendelee. Mfumo wa kuzaa usiendelee. Kwa hiyo Farao alikuwa anajua wakizaliwa watoto wa kiume wanaojitambua wataoa, watazaa, na watu hawa wataendelea kuongea. It's the same. Wachawi wanajua wakiloga vijana wa kiume, nguvu za kiume zikafa, uzaaji umeisha. Na ndio maana mnaona mataifa kwa sasa yanapita kitu kinaitwa upungufu wa nguvu za nini?
Si swala lililoanza leo. Hili ni swala limeanza muda, kwamba vijana wanatakiwa wasiwe na nguvu za kiume, wakaja wakazaa vijana wenye akili. That's why hamna nguvu za kiume. Do you know kwamba hakuna kifungo kikubwa duniani kama kifungo cha nguvu za kiume? Wanaelewa? Anaeleza, anasema tuwatendee kwa akili, kwa sababu wanazaliana sana, kwa sababu wanazaliana sana, ili tuue duka la mama yule, amwajiri kijana mwizi, amuibie kila kitu, uzao wa huyu mama ama huyu baba wa kiuchumi utakuwa umekwisha. Let us stick in Egypt first. Nilikuwa naogopa kufundisha vitu hivi kwa kuogopa watu kuwa wengi kanisani. Let me tell you this. Hizi lawama mnazoona zinakuja kwa makanisa na kuja kwa wachungaji kwamba hatufanyi tendo la ndoa la kutosha, familia haina stability, ni mkakati kabisa wa shetani ili watu wa Mungu wasije wakazaa wakaongezeka. Kwa nini makanisa hayazai? Haya makanisa mnayaona leo, mchungaji anafungua kanisa, watoto wa kike na wa kiume ambao wangekuwa washuhudiaji, hasa wa kiume, ndo wanaasi na kumgeuka. Ndo wanaasi na kumgeuka. Wanamgeuka kwa nini? Ndo wanaotakiwa kuzaa. Kwa hiyo mkakati unaendelea. Sasa shetani alishajua tuwatendeeje wachungaji. Maelezo yanasema tuwatendee kiakili. Akili ni kuzuia washirika wote wasishuhudie. Akili ni kuzuia wachungaji wote wasimpende baba yao wa kiroho, wasimpende mama yao wa kiroho, wasiparticipate. That was a mission. Hakuna kifungo kama hicho kinachoweza kukutesa miaka yote. Egypt. Wakati najifunza mwaka 2014 habari ya Misri na mkakati wake katika kanisa, niligundua jambo gumu sana, kwamba si kweli kwamba Tanzania mtakiwa kuwa matajiri. You are rich, but the problem is that you are in Egypt now. It deals with the mind. Yani pale ambako ulitakiwa kuwa na shamba zuri, leo huna shamba. Huna. What happened? The mind. Unatakiwa uishi kwenye nyumba za watu za kupanga, waendelee kukunyanyasa tu. Maelezo yanasema walipomwambia Farao tunaondoka, akawaambia mnaenda wapi? Akawaambia tunakwenda kumtumikia Bwana, kuwa huru. Tunaenda kwenye nchi yetu ambako tunaweza tukaimplement chochote tunachokitaka. Farao anawaambia huko hamwezi enda. Kama mnaenda nenda, lakini mali ziache. Hapa ndo unaweza ukagundua the spirit of Egypt, it deals with what we own. Maroho ya Kimisri yanatamani yaendelee kuishi na mali zako. Kwa hiyo pale mtu ambaye anakuwa kwenye captivity, fikra ya kutafuta chake hakuna. Imagine wameshavuka mto Jordan, wameshaenda ng'ambo nyingine, lakini bado wanataka kurudi kule. Yaani wao wanataka kurudi wapi? Na ndio maana unakuta mtu unamwombea anaokoka leo, anaingia kwenye uhuru wa damu ya Yesu na mwenendo wa Kristo, lakini baada ya wiki anarudi wapi? A spirit of Egypt is what is carrying people.
Unajiuliza, huyu si alikuja kanisani anaumwa sana, hana chochote, analala kwa shida, hasinzii. Kumetokea nini? Ameanza kusinzia na anataka arudi alikotoka. No, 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 no. They tended to go back. Remember church grown. Kanisa lilikuwa baada ya watu kutoka Misri. Linaitwa kanisa la Musa. Katika vitu ambavyo vimeniogopesha ni namna shetani anavyowinda uzao. Ulichokizaa kiuchumi, shetani anawinda. Ulichokizaa kiafya, shetani. Ulichokizaa kiroho, shetani. Ulichokizaa kimwili, shetani anakiwinda. Farao anasema ni lazima tuwatendee kwa akili, kwa sababu aligundua kadri wanavyozidi kuzaa anaweza akazaliwa mtu ambaye atalibeba taifa la Israeli. Na mnakumbuka wakati mkakati umewekwa ndo Musa amezaliwa. Sauti ya shangwe, haleluya. Kila aliyeko sauti ya shangwe, pata time, pata muda, piga magoti peke yako, mwambie Bwana, ufahamu wangu, chochote kilichohusiana na spirits of Egypt, let it remain there. I'm going to Canaan. Naenda kwenye mafanikio, naenda kwenye kutajirishwa na kuinuliwa, sibaki tena kwenye taabu. Mazingira yanaonyesha kwamba kanisa kwa sasa, familia, wachungaji, mitume, manabii wako Misri, hata kama wanadai wako Kanaani. Usimwamini mchungaji, usimwamini mhubiri kwamba yuko salama kwa sababu anakiri kuokoka. Walikuwa wameshavuka bahari ya nini? Wamekanyaga nchi ya wapi? Wako jangwani, hawako karibu na Farao, na Farao ameshakufa tayari. But still walitaka kurudi. But still walikuwa wana miungu ya wapi? Lakini bado still hawakumwamini hata huyo Musa aliyewavusha bahari ya Shamu. Kwa hiyo asikudanganye. Kila mtoto wa kanisa hili, uwe mchungaji, uwe nabii, pata time, piga magoti peke yako, mwambie Bwana, huenda kilichonisogeza nifikiri hivi nilivyo, niwaze kuhama kanisa la Adela, niwaze kuhama Deliverance Mantle, ni kwa sababu ya roho za Misri. Siko tayari kurudi nyuma. Usipofanya hilo zoea, tutakuta umehama. Msiwaonee hata siku moja wachungaji wanaotufikia na ndimi tamu. Mimi nitakuwa mtoto wa hapa, mimi ni mwanao, mimi umenizaa, mimi nitakusikiliza. Usimwamini. Wengine wanashangilia kwa sababu wamevuka bahari ya Shamu, hawajakutana na kukosa maji kwenye jangwa la Sinai, watataka warudi wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Never agree with them. Watu unaweza kuwakubalia kwamba mtakuwa na mimi ni waliofanya toba ya kweli, wakaomba mbele za Bwana awadeliver kutoka kwenye roho za nini? Za Misri. Ni vitu ambavyo sikuwa natamani kuvifundisha mwaka huu, lakini ngoja nijaribishe kuambia maneno haya kwa sababu I know I love you dears and I know you are my friends.
Niliandika nikasema, kulingana na mustakabali wa masuala ya kiroho, nimefundishwa na Roho Mtakatifu kwamba kuna uwezekano mkubwa roho za Kimisri zitalitawala kanisa miaka mingi ijayo, na hii ni kwa sababu watu hawajafunzwa ukweli juu ya hiki. Roho hii haikuwahi kuliacha kanisa, ndio maana kila muda uasi ulitokea. Haleluya. Nilitafakari nikaelewa kwamba Farao kuwachukia wana wa Israeli bure, alitaka kuhusisha uzao pamoja na akili, ili wanachokizaa kisiwe na mamlaka na ama wanachokizaa kisiwe na akili. Ndio maana kanisa kwa sasa watu wanazaa watoto mbumbumbu. Farao hakuwa anataka watu wajitambue, hakutaka, alitaka wabaki vile vile. Lakini nataka niseme hivi, leo ninazungumza na ninyi kwa habari ya spiritual, kwa habari ya physical barrenness, vifungo vya kimwili. Na hivi natamani muniruhusu nizungumze kwa kina, kwa sababu natamani kuona miili yenu imebadilishwa na kuwa vifaa halisi vinavyoweza kumletea Mungu utukufu. Katika vifungo ambavyo shetani amevitumia sana, na nadhani nikiseme hapa, semeni amen, ni kifungo kinaitwa tendo la ndoa na ndoa kwa ujumla. Natamani nikiseme ni tukio linalofanyika kimwili, na tukio hili lina process. Na wakati naliongelea na kuomba jikaze, maana usije ukajiona kama nakusema, lakini nakuomba tu nisaidie kuwa na receptive nzuri itakayolisimamisha sauti ya shangwe kesho ijayo. Nilieleza tendo la ndoa ni dhima, ni kitu ambacho tumeumbwa nacho, hatukukitengeneza wenyewe. Lakini kitu hiki hutenda kazi pale tu mtu anapotakiwa kuanza kujitambua. Tendo la ndoa ni kitu pekee kinachoweza kuongeza maisha ama kuyapunguza. Ukweli ni kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu anasema nendeni mkazae mkaongezeke. Kwa lugha nyingine ameeleza nenda mkatende tendo la ndoa ili mpate kuzaa. Hivyo tendo la ndoa ni kitu pekee kinachoweza kuongeza ama kuharibu. Kwenye vifungo vya kimwili, tendo la ndoa ni kitu pekee kinachofanyika ndani ya mwili wa mtu, sio nje. Ni kama fikra, matendo mengine yote, lakini tunajua katika matukio yote yanayotendeka kwenye amri zile 10, tendo la ndoa peke yake la neno usizini ndilo hutendeka ndani ya mwili na mwili, ambapo watu wawili huwa wamefanya agano la mwili ule. Haleluya. Univumilie, utasikiliza vizuri. Nimefundishwa na Roho Mtakatifu kwamba hapata kuwepo na tendo la ndoa mpaka will imehusika. Na ndio maana ubakaji wote hauitwi tendo la ndoa, huitwa kunyang'anya mtu haki yake ya mahusiano. Na maanisha hivi, kila unapotoa mwili kwa hiari yako kwa mtu, kwa lugha nyingine unauza vinasaba vyako vya mwili kwa mtu yule. Haleluya. Kulingana na mazingira ya vifungo vinavyoonekana kwenye tendo la ndoa, nimejifunza na kuelewa na kushuhudia kwa macho yangu rohoni kwamba shetani ametengeneza mfumo wa kuharibu destiny za watu kupitia tendo la ndoa. Na hiki kitu amekifanya tangu zamani. Daniel anasema watajichanganya kwa mbegu za wanadamu lakini hawatashikamana. Haleluya. Mnaelewa ile sanamu ya Daniel iliyokuwa na nusu miguu chuma na nusu miguu udongo? Anaeleza kwamba watajichanganya kwa nafsi za wanadamu lakini hawatashikamana. Kanisa, msifanye tendo la ndoa kwa mtu yeyote ambaye hujui historia ya ukoo wake, hujui imani yake, Ujui afya yake, ujui amebeba nini kama content ya kesho inayong'ara katika mwili wa Kristo na taifa kwa ujumla. Hapa niliandika never sex with a woman or a man who is not eligible. Nilimaanisha hivi, ni lazima ujue amebeba vinasaba kiasi gani vya kumpokea Roho Mtakatifu na vinasaba kiasi gani vya kutokupokea Roho Mtakatifu. Ni lazima wote mnaotaka kuolewa ama kuoa au kufanya tendo la ndoa kukonsarti rohoni kwamba unayefanya naye tendo la ndoa amebeba nini kwa ajili ya Mungu na jamii yako na taifa lako. Nimeeleza nikasema tendo la ndoa huondoa energy, na ndio maana hakuna tendo la ndoa linalofanyika mtu akiwa amekufa, au tendo la ndoa linalofanyika ikiwa hakuna pushing ya nguvu. Ni lazima ili tendo la ndoa lifanyike, lazima kuwe na energy inayosukuma ile nguvu iweze kutoka ndani ya mmoja kwenda kwa mwingine. Nimejifunza, nataka nieleze jambo hili. Kila afanyaye tendo la ndoa anajua kabla ya kufika mwisho wa tukio hili, mwanamke spidi huongezeka na mwanaume spidi huongezeka. Spidi hii tunaiita energy of receptive. Haleluya. Wangapi mliwahi fanya tendo la ndoa? Ulipokaribia kufika mwisho ilikuwaje Adera? Spidi ilipungua. Makoka ilikuwaje? Iliongezeka. Na hapa ndipo kifo kinakoanzia. Kabla ya hiyo speed hakunaga uchumi uliokufa, wala hakunaga uchumi kanisa lililo. Romans and the others, they don't kill the church. But what killed the church? Kinachoua kanisa kwenye sex. Hello? Kama ni mwanamke atanyuguruka sana, kama ni mwanaume atapiga push up sana. You know why? The time of dying. Kila anayetaka kufa atatikisika. Ukiwaondoa wote wanaokufa mikononi mwa nani? That's why tunakataza tendo la ndoa na mtu ambaye humjui. Simaanishi humjui kwa sababu amekaa kijijini. No, no. What that man is carrying. Jua vitu gani mwanaume huyu amebe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa sababu ya mtandao tufanye utaratibu wa kutoka live au sijui mnashaurije, kwa sababu nahisi video haziko vizuri. Kama mnaona ziko vizuri mniambie tuendelee kuwa live, lakini kama zina shake basi tusiendelee. Take this. Nimesema kifungo hichi cha kimwili kimesababisha matajiri kufilisika, kimesababisha makanisa kufa, kimesababisha ndoa kuvunjika, kimesababisha uchumi wa nchi kuharibika. Katika makosa yanayosababisha ndoa ivunjike, la kwanza linaitwa kufanya tendo la ndoa nje ya. Kinachosababisha kanisa kwa sasa litukanwe sana ni uzi. Na tukisema uzinzi hatumaanishi nani na nani. Kwenye neno uzinzi tunamaanisha hivi: umelala na mwanamke ambaye sio eligible. Uzinzi hufanyika pale ambapo mtu aliyemcha Mungu anafanya tendo la ndoa nje ya mcha. Haleluya. Ni makosa makubwa Misri kulala na Mwisraeli, na ni makosa makubwa Mwisraeli kulala na nini? Ni makosa makubwa mlokole kulala na mtu ambaye haja. Kwa lugha nyingine, kama umeokoka ukalala na mtu ambaye hajaokoka, umelala na Misri. Hello. Ndio maana kila tendo la ndoa lina vitu vitano muhimu sana.
Haleluya. Ndio maana kila tendo la ndoa lina vitu muhimu vitano. Cha kwanza, mkataba ama agano kati ya mtoa tendo na mpokea tendo. Na hapa nataka niseme, wanawake wanadhaniwa kuonekana kuua kanisa ni kwa sababu wao ndo watoaji, wanaume ni wapokeaji. Haleluya. Kwa hiyo watoaji mara nyingi ndo wamebeba vinasaba vya vifo. Ndio maana wachawi wengi wanajua, na watu wote mnaonisikiliza mnajua kwamba wachawi wa kike ni strong kuliko wa kiume, kwa sababu kwenye via vya uzazi vya mwanamke ndo uchawi unakotunzwa. Na hapa ndo nawaambiaga wachungaji, msifanye tendo la ndoa na wadada msiowafahamu, kwa sababu kwenye uke wao ndo kunakokuwa na store ya energy ambayo ina destroy future na kila kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Matendo ya ndoa yote mnayoyaona mnafanya, kila unapofanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio eligible, unaua spirit of power 75%. Ndio maana ukitaka uzeeke mapema, fanya tendo la ndoa kila mara. Tendo la ndoa lifanywe kwa intervals. Na ndio maana watu wengi wanaojua jinsi ya kufanya tendo la ndoa wanafanya 3 times per day. Morning saa 11, kama wana uhuru saa 7 na saa 3 au saa 4 wanapopumzika. Kama hawana uhuru basi watakuwa na 3 times per week. And this makes the family to glow. Kwa sababu ukifanya tendo la ndoa 3 times per week unakuwa na kitu kinaitwa kiu ya mwenzako. Lakini hayo hayajanileta, kilichonileta ni deliverance. Nimeelewa kwamba miili yenu imechafuka sana na imeshindwa kubeba heshima ya utajiri wa rohoni. Kwa hiyo nimeweka wazi kwamba ni lazima kila mtu anayefanya tendo la ndoa afanye tendo la ndoa kwa kufuata ushauri wa Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10, sura ya 7 anaposema, kwa sababu ya zinaa kila mtu na awe na mke wake mwenyewe. Hallelujah. That was a proposal. It's not God ordinations. Paulo anatoa proposal, anasema kwa sababu kujizuia kufanya kunaweza kukawafanya msiwe na utulivu, kila mtu na awe na mke wake, nikiwa na maana kwamba watakatifu mpendwao na Bwana, biashara nyingi zitakufa kwa sababu tendo la ndoa lilifanywa na mtu asiyekuwa sahihi. Kanisa litakufa kwa sababu ulilala na mwanamke asiyekuwa sahihi. Uchumi wa nchi unaweza kufa kwa sababu watendakazi wa serikali wengi wamelala na wanawake wasiokuwa sahihi. Matokeo yake ofisi mliyomkabidhi aisimamie imedorora kwa sababu ya yale maroho aliyobeba. Bwana asifiwe. Hatuwakatazi msifanye tendo la ndoa. Tunataka mfanye tendo la ndoa, lakini kwa watu walio sahihi. Haleluya. Nimeelewa na kuainisha kwamba Biblia inaposema unywe maji ya kisima chako mwenyewe, hii ni Mithali sura 4, anataka kila mtu awe na mwanamke ambaye wanafanana misuli, wanafanana mbavu, wanafanana mwili, wanafanana kiakili. Na hii ndio iweze kuleta mkataba harithi, kwa sababu mkataba wa tendo la ndoa haufungwi kimwili, unafungwa kiroho. Hivyo kila unapokubaliana na mwanamke, ushike matiti yake, ushike paja lake, elewa kuna makubaliano yaliyofikiwa. Kifungo hiki cha tendo la ndoa natangaza ndani ya kanisa kwamba ndo kifungo pekee kilichoharibu uchumi kabisa. Kwa nini? Ni kifungo kinachohusisha agano. I love you, I love you. Give me out, I'm to give you. Kifungo hichi kinahusisha sheria ya mikataba ambayo tunasema anyone who wants to have an agreement, he must have what we call it, kuna kajitu tunakaita kwenye mikataba offer.
What we call it offer. And when we give out the offer and the other side, they accept it. Wanasheria mnajua, wenye mikataba, wanasheria wanafahamu. Hata ukimuuliza huyo mama mwanasheria kwamba huwezi fanya mkataba wa tenda yoyote, wa ndoa yoyote mpaka kuwepo na offer. I love you mom, I love you dad. Can you give me this? I'm ready to give you it. That is the offer and acceptance. Hallelujah. Itahesabika kuwa valid milele, iwe ulifanya na kichaa, iwe ulifanya na nani, bado hiyo offer na hiyo acceptance itahesabika kuwa valid until you broke it, mpaka utakapovunja mkataba ule. Na hii ndio kitu imewatesa wadada wengi na wamama wengi. Walifanya tendo la ndoa kwa upendo kabisa, lakini walivyoachana wakashindwa kuvunja. Usiachane na mwanamke amjavunja. Nenda kutana naye, mwambie kuanzia leo ndo mwisho wa kufanya tendo la ndoa na wewe. Amen. Kama unaona ni shida, mpigie simu, mwambie sitafanya tendo la ndoa na wewe tena. Hiyo ndo break. Hujafanya hivyo, hujawahi kuachana nao wadada mpaka leo unao. Na bahati mbaya hii mikataba iko hivi, kama uliyefanya naye tendo la ndoa kipindi hiko hajafa na hujamtestify kwake kwamba mimi sikutaki, sitafanya tendo la ndoa na wewe tena. Wengi wenu mnaachana hivi, achana naye, broko namba, hujamwacha, umebroko tu namba ya simu, sio yeye. Call them, talk to them and tell them enough. Na ndio maana ukiwauliza wataalamu wengi mnaweza mkanielewa kwamba mwanamke uliyewahi kukutana naye kimwili au mwanaume uliyewahi kukutana naye kimwili, mkipewa siku 3 za kukaa pamoja mnafanya tena. Kwa nini wanaita alichachi? Kabisa. Uwe askofu, uwe nabii, uwe mtume, uwe mwalimu, uwe mrokole, mtafanya siku 3 tu za bila ugomvi. Mnaweza msigusane tena iwapo kama hamuna, kama mna nini? Ugomvi. Lakini baba, kama hamuna ugomvi, mtajikuta mmefanyaje watumishi? Ni tofauti na mtu ambaye hamjawahi kukutana. Shida ni nini? Wakati unaachana naye haukubreak. Bwana asifiwe. Kwa nini nimeweza kuwa jasiri na kusonga mbele sana? Nilikubali kuwapigia simu wadada wengi kwamba not enough. Nilisema kwa sababu tendo la ndoa linahusisha mikataba na linasababisha watu wengi kufeli kuendelea. Hii ni kwa sababu unapoachana na mtu kuna maumivu huwa yanabaki ndani yake ama yanabaki ndani yako. Maumivu yale hutengenezwa kuwa sumu ya uharibifu ambayo huwekwa rohoni tu na kuanza kukumeng'enya taratibu. Ndio maana ndoa nyingi zilizofungwa baada ya mtu kuwa ameachika huwa hazidumu. Ndio maana unaonaga mtu anaolewa anaendelea kusema fulani alikuwa ananitunza vizuri. Kale ka mkataba akakufanyaje? Hii ni pamoja na waliofiwa na wake, eti mwe. Hii ni pamoja na waliofiwa na wake zao. Ukioa mwanamke aliyewahi kuolewa na mtu akafa na hajawahi kuzuliwa msiba, tegemea kuambiwa mume wangu alikuwa hivi kila siku. The agreement. Sasa kwa sababu vifungo hivi vimeathiri watu wengi, vimeathiri wachungaji, vimeathiri wa maaskofu, vimeathiri wanasiasa, vinaliathiri taifa. Na hapa nipaongelee vizuri sana kuhusu taifa. Tanzania ni kati ya nchi ambayo watu wetu wamekuwa na wanawake wengi wengi. Mkubali kubaki kwenye umaskini, ama watendakazi wa serikali watungiwe sheria Inayosema utalala na mwanamke mmoja mpaka unapostaafu. Tofauti na hapo, ofisi zitaendelea kudorora. Hello. Ngoja niwaambie, bosi maraya ofisi yake haina utulivu. Meneja maraya ofisi yake haina. Mchungaji maraya huduma yake haina. Nabii maraya huduma yake haina. Hivyo nimesema serikali na itengeneze mfumo mzuri wa kuruhusu uhamaji wa wanawake kufuata waume zao waliko. Hii itatusaidia kupunguza migogoro ya ulimwengu wa roho wa kulirudisha taifa letu nyuma. Ndio maana sheria ya ndoa ilitungwa kwenye Biblia kwamba kila mwanaume awe na mke ili kulilinda taifa la Israeli lisije likaingia kwenye mgogoro wa kuharibikiwa. Na ndio maana walipewa na watu wa kuwaoa, walijulikana, Mwisraeli amuoe mwi. Hii ni kwa sababu Mungu alikuwa anajua mataifa mengine wamebeba mizimu. Akiolewa na Mwisraeli, haya mamizimu yatalirudisha taifa lao wapi? Nyuma. So it was prohibited. Natangaza tena ya kwamba mbingu zimethibitisha kwamba kanisa linatakiwa kusafishwa. Usafi wenyewe ni lazima uamsho ufanywe. Walimu wazuri wa ulimwengu wa roho wanaojua vitu vya rohoni na mwilini wafundishe vijana watakaolichukua kanisa baadaye, ili kutengeneza kesho ya kanisa lililo safi. Mchungaji mzinzi aliyewahi kuwa mzinzi sana, masuala ya utakatifu na tendo la ndoa hatilii mkazo. Mchungaji ambaye hakuwahi kulala na mwanamke zaidi ya mke wake, tendo la ndoa likifanywa kwenye kanisa lake, yani uzinzi, ni aibu na atakuwa mgomvi. Except kama huyu aliyewahi kufanya tendo la ndoa sehemu na mtu ambaye sio eligible, amekubali kutii na kutubu kweli, huyo anaweza kulisimamisha. Kufanya tendo la ndoa kuna iathiri ardhi, yani ardhi ambako tulitokea. Kumbukeni, kinachofanya tendo la ndoa sio akili, ni udongo. Na kwa kuwa sisi tulitolewa udongoni, kila unapofanya tendo la ndoa jua unapanda kwenye udongo. Na ndio maana ufanywaji wa tendo la ndoa unatakiwa ufuate vigezo hivi: mwanamke alale chini, mwanaume alale juu, kwa kumaanisha unapanda. Staili za kuzimu zilizoletwa za wazungu, inua mguu, inama chuma mbuzi, sijui kishunduli, huu ni wizi na ni uchawi. Panua ni ujinga. Hakuna anayepanda mbegu akiwa ameinuka hivi, lazima inama wote mpande mbegu. Wanaume wote inama kupanda mbegu, simameni mpande mbegu. Jifanye una mahindi unatakiwa kupanda ardhini, unapandaje? Inama upande mbegu. Amen. Kwa hiyo mwanamke alale chini, mwanaume awe, ndo tunavyopanda mbegu, kwa sababu hawa ni nini? Ni udongo. Bwana asifiwe. Haya sijui kimbuzimbuzi, haya sijui kalia sofa, wanakudanganya. Ni umalaya, ni ushetani, ni uhuni. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu anayenisikiliza, uwe mtandaoni ama uwe na mimi hapa, ni lazima uelewe usafi wa tendo la ndoa, kwa sababu ndiko kila kilicho chema kinapotokea. Na hapa natatua kitendawili ambacho kimewatesa muda mrefu kwa sababu ya kufunguliwa. Sio kila mbegu za mwanamke ama shahawa za mwanaume, sio kila mbegu za mwanaume bracket shahawa zinazotoka ndani ya mwili wake ni mbegu za kuzaa watoto. Hapana, zingine ni activator ya mali, uchumi, furaha, amani kwenye ndoa ile. Na hii inakwenda zaidi kwenye kanisa lile, kwenye taifa lile na kwenye nchi ile.
Ni lazima tendo la ndoa lifanywe na waliokubaliana. Ukiona unafanya tendo la ndoa, sio kila tendo la ndoa ni la kuzaa watoto, mengine ni ya magari. Na ndio maana mwanamke akikunyima mara tatu amekosea. Niulize kwa nini? Kuna gari amelizuia lisije, kuna mbegu za kiume ni za gari, kuna mbegu za kiume ni za nguo, kwa sababu tunapanda kwenye ule udo. Haleluya. Mguse jirani yako ambaye hana mume, mwambie kama huna mume hujakamilika. Kubali kukaa bila hela, utazipata kwa tabu. Na ndio maana wanawake wote ambao hawajaolewa, kumiliki hela mtihani, ni lazima atakuwa na kimada pe. Usione hao wanakuambia I'm single mother, anakudanganya. Ana mwanaume hata kama ni mume wa mtu pembeni. Ukitaka kujua anachokuambia, angalia waliozaa peke yao, walizaa na mbuzi, wameolewa, hawana watoto. Kwa hiyo hao wanaoona wadada wako mjini, nitatafuta maisha yangu bila mume, wanakudanganya. Wanakudanganya, ni waongo, wana wanaume kwa siri. Huwezi mwanamke wa aina yoyote kumiliki hela hujawahi fanya tendo la ndoa. Kazi ngumu sana, mtihani. Anayebisha nyoshe mkono. Huwezi. Kanisa ni lazima wachungaji, wainjilisti, manabii na mitume turudi mezani na tuseme ukweli kwamba tendo la ndoa na mwanamume ambaye sio eligible ni dhambi, ni machukizo, ni matendo mafu. Ni dhambi, ni machukizo, ni matendo na ni uovu. Haleluya. Hivyo kila anayenisikiliza ajue mizimu na mashetani wameandaa mkakati. Wameruhusu wanawake wazuri wengi wasiolewe, wamenenepeana na kupendeza na kunawili, ili kila jicho la mwanaume liwatamani. Kadiri wanavyotamanika, na kwa sababu wamebeba roho za kuzimu, itakuwa ni vyepesi wanaume walioko makanisani kuwatamani. Watakapowatamani, kitakachotokewa, watakaozaliwa ni majitu au manefiri. Ndio maana vitoto vya hawa watu, vitoto vya masingomaza ni vijanja janja. Mumeshagundua masingomaza wanazaa vitoto vya ajabu ajabu. Ni vya ajabu ajabu. What? Nimesema hivi, ukiona shetani ametengeneza mfumo, amewaleta mabinti wasio na Mungu, wamejawa na maroho ndani yao, wanatamaniwa na wanaume walio wacha Mungu, na wanakuja kanisani kana kwamba wameokoka, wataimba praise kwa sababu watu hawana macho ya rohoni na masikio, watawapenda kwa sababu wanatikisika tikisika, lakini kumbuka wametengenezwa na mizimu ile. Kinachotokea ukishalala naye ukazaa naye, uliyemzaa ni jitu ama nefiri. Na matoto yote aliyozaliwa na singomaza mengi ni ya ajabu. Litoto lolote, mtoto yeyote ambaye amelelewa na singomaza au mwanaume amekupa mimba akaenda akakaa huko na wewe ukakaa huko, uliyemzaa ni jitu, ni nefiri, madamu lilitokana na mbegu isiyo takatifu. Kwa hiyo kanisa kwa sasa linachunga majitu. Wanaopiga vinanda ni majitu, wanaofanya praise and worship ni majitu, na wana sauti nzuri sana. Nilisikia watu wanaongea sana habari ya mwimbaji mmoja Tanzania ambaye ametrend hivi karibuni. Wanasema amemkataa mama. Wewe, mama yake anasema baba yake hakuhusika sana. Huwezi elewa, huyo mtoto alizaliwa sehemu.
Ndio maana yule baba hakujihusisha, ni Nefili. Ana sauti nzuri, ana nyimbo nzuri, ila ni nini? Fuatilia waimbaji wakubwa wote, ujiulize baba yake na mama yake wako wapi. Kwa sababu wametokana na mbegu isiyo takatifu, watakuwa na extraordinary power. Someni kitabu cha Mwanzo sura 6, anasema hawa ndo wale watu mashuhuri, watu hodari. Ukiona mtoto yeyote aliyezaliwa na single mother ama single father, elewa atakuwa extraordinary. Ni Nefili liko hapo. Na ndio maana ni hatari kuzaa na mwanamke ambaye hajaokoka. Unachokizaa ni jitu. Kweli yani, ukiolewa na mwanaume hajaokoka akakuzalisha, litoto lako lazima litakuwa janja janja. Tena kuna mtoto tuko naye hapa ndani kanisani hapa, mjamjua yule mtoto, mtoto wake na huyu. Mimi nishakataa kuwa mnafiki. Ana miaka 12, anajua vitu vya watu wa miaka 80. Nefili usipoliombea jitu lile. Mimi nakwambia usipompeleka madhabahuni ukatoa sadaka mama. Mimi nakueleza, beba sadaka peleka. Yeye unacheza na yule mtoto wewe. Unacheza naye wewe. Nisikilize nikwambie, tuliwahi kwenda sehemu tukakutana na lile li junior. Lisingo junior tulikutana naye sisi junior, sisi tulikutana naye junior. Ukizaa na mwanaume ambaye hajaokoka, elewa umezaa na mbegu isiyo takatifu. Aliyezaliwa huyu anaweza akafanya kitu cha ajabu sana ukajiuliza hivi ni yeye au ni extraordinary. Wana akili ya ziada. Kweli. Ninyi mmewaona hao wanasiasa wengi? Ni wangapi mnaona wanaonyesha baba zao? Asilimia kubwa wanaonyesha. Kwa nini? Manefili. Katafute mtu aliyelelewa na baba na mama, mwanasiasa, alafu fuatilia maadili yake. Fuatilia. Hata wachungaji, lichungaji ambalo limejilea. Hey. Imenichukua miaka 3 kujiombea. Mama alipewa mimba huko, baba akatoa mimba huko. Kuna muda nilijiita jitu. Nikaenda mbele za Bwana nikatoa na sadaka. Sadaka ya mwisho ilitolewa na mke wangu na mama mmoja, wakatoa sadaka shilingi 500,000 ili niweze kusimama. La sivyo utakuwa unafanya vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kanisa liweke msisitizo, turudi kwenye kanisa la kwanza kwamba lazima watoto wetu wa kike na watoto wa kiume waoane wao kwa laini. Kifungo hichi kimelitesa taifa na kanisa kama tulivyosema mwanzo, na hii natamani niseme, kila unapoona unakaribia mwanamke, elewa unapoteza nguvu, yani energy ya kusonga mbele kimaisha. Bwana asifiwe. Mpango wa siri, andika mpango wa siri. Andika mpango wa siri wa kifungo kigumu kilichoua watu. Mpango wa nini? Wa siri. Nimeonyeshwa na kujua kabisa kama Biblia inavyosema kwamba mambo yatendekayo gizani hayo ni ya shetani. Shetani amebuni njia mpya ya kulala wanawake bila wao kujua. Wanafanya masturbation wanaume na wanawake wanajisugua. Kwa hiyo kwa sasa usione shida kukutana na mwanamke ambaye anaweza kulala na wewe na asirizike. Hii ni ujazo wa mapepo yaliyomjaa Maria Magdalena aliyekuwa na mapepo ya uzinzi 7. Kwa hiyo ukianza kulala na mwanamke wa namna hii usitegemee kumtosheleza. Wanaume, huo unaitwa mpango wa nini?
Ukilala na mwanamke mwenye mapepo kama ya Mariamu Magdalena hafiki mwisho. La kwanza likitosheka, lingine ndo limeshika kasi. Kwa hiyo wewe utang'ang'ana kifuani mpaka uweuke. Mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo, Yesu anamwambia huna mume, kamwite mume wako. Anasema sina. Akasema ni kweli, una watano. Una? Huu ni mpango wa siri wa shetani wa kulifunga kanisa. Wake za wachungaji hawatosheki, wake za wazee wa kanisa hawatosheki, wake za wainjilisti ndio usiongee, wake za mitume, na hapo ni kama Mwanza na Kagera. Hapa utafanya tendo la ndoa kwa nguvu zako, lakini baba mama ni kama ameanza sasa. Mpango wa siri. Na hii imekwenda mbali sana. Ili kupunguza nguvu za Mungu kanisani, wanafanya matendo ya sirini ili kuficha uhalisia wao. Wanajichua wenyewe, wengine wanajisugua kwenye vimiri vyao vya uke, na wengine wanaweka vimidoli, lakini na wengine wanatumia wanawake wenzao na kusagana. Mwisho wametengeneza usagaji pamoja na ushoga. Ni vifungo vyote hivi. Nilieleza kwamba kadri unavyonyonya uke wa mwanamke ama ume wa mwanamume, ndivyo unavyochafua kinywa kinachotakiwa kukemea na kukiri kusudi la Mungu. Uko bize unaharibu. Kadudu haka kalitengenezwa kaende wapi? Sio mdomoni. Neno la Mungu linasema tumbo ni kwa chakula na chakula kwa tumbo. Kwa lugha nyingine, kadudu ka kiume na kadudu ka kike navyo ni kamoja kwa kengi. Wewe unayebugia uume wa mtu, na mimi niliwahi kubugiwa. Nisingekuwa nimefanyia deliverance. Niliwahi kubugiwa halafu yana ya mambo haya. Piga magoti mwambie Yesu nisaidie. Na sio muda mrefu sana. Yaani kabla ya kufunuliwa ilikuwa shida sana. Yaani mtu anahangaika. Yaani unabugia kabisa, unajaza kwenye mdomo unaoimba Yesu nakupenda. Yaani unajua kanisa linahitaji msaada, semeni amen. Umebugia vingapi baba? Mtumishi wa Mungu, kiko salama hicho kidudu? Yaani unajua vitu vingine hivyo ukivisikiliza unaweza ukafa kabisa. Lakini natamani kusema ukweli ili kanisa lipone. Haleluya. Na Mungu ameniamini, amenipa hiyo, na mimi niseme, Mose mwanangu, ngapi umebugia kwenye mapaja ya kina mama? Sema Mungu turehemu. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba nguvu za Mungu hazipo kwenye midomo ya watu. Kuna shahawa, Kuna uke unakaa hapo, yani unatembea nao. Hata ukisimama madhabahuni kuhubiri, kuna uke umekaa hapa, yani huko mdomoni uke wa mwanamke ulikodumbukiza, yani unatoka nao, na unapotoka hata toba ufanyi. Unashangaa kwa nini napoongea watu hawanielewi, hawaleti sadaka. Hapana, kinachoongea ni uke. Amen. Amen. Mpigie Yesu makofi aliyetupenda akatuleta Dodoma. Asante Dodoma kwa kutupa ufunuo mkubwa huu. Na hii ni Dodoma, pengine ningesemea Miembe Saba angesema yule tulishamzoea. Hii ni ya Dodoma. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima kila mtu anaposimama na mwanamke najua anachokifanya. Kwa hiyo huu ni mpango wa siri umetengenezwa ili watu wasije wakawa na nguvu hasa kwenye vinywa vyao. Na mnajua kila kinachofanywa duniani hutegemea neno. Kama kinywa chako kimeharibika, kamwe hautozalisha maneno yenye nguvu. Wachungaji, acheni lawama.
Nikihubiri watu hawafunguliwi, midomo yako. Wakina mama, acheni lawama, mume wangu anisikilizi. Umebugia mashahawa ya kutosha mwilini. Amina. Takasa hivi kwa jina la Yesu, najitakasa. Amen. Mimi siku moja nilimwambia mdada mmoja kabla sijaokoka, akataka kuning'ata bwana. Akataka kuning'ata. Nikasema sirudi tena. Ndio maana naogopaga sana. We, vinasumbua. Guse jirani yako mwambie hii ndio neno la nani? Amen. Uchafu wa sirini. Okay. Uchafu wa sirini umetengeneza kukosa nguvu za Mungu. Wanawake kwa wanaume waitwao watumishi wa Mungu wana uchafu ndani yao uliofichwa na mwovu. Hapa ndipo kitabu cha Warumi sura ya kwanza anaposema, kwa maana walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate uchafu. Wafuate uchafu wao. Amen. Binti yangu niambie, na wewe midomo iko salama kwamba ukiimba nyimbo itauza? Kwa sababu kuna waimbaji wengi hamwezi kuuza. Utauzaje wakati mdomo wenyewe umejaa nani ya wanaume? Amen. Uinuliwe na Bwana. Semeni amen. Lazima kanisa ligeuke, na matukio ya sirini mengi ndo yameliua kanisa. Haya ya wazi haya hayana maana. Na ndo maana usidanganywe kwamba uko salama, sio kweli. Sema kufunguliwa na kuzaa matunda ya dumuyo ndani yetu. Faraja iliyobaki ni kwamba lazima tumkimbilie Mwokozi. Yeye ni mwenye rehema, atatusamehe kabisa. Kanisa na likumbuke, huu ni wakati wa uamsho. Kuna kengele imepigwa na tarumbeta imepulizwa ya watu kurudi katika usafi. Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, anasema malaika watatu. Nami natangaza mbele yenu kwamba kwa kuwa Mungu anataka tubadilike, jitakaseni, itoeni miili yenu iwe dhabihu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Nawatakia haleluya. Kuna mtu amenisikia anachokizungumza? Hiki ni kifungo hatari. Na mwisho nimeandika nikasema, hamu ya tendo la ndoa itaongezeka siku hadi siku. Vitoto vidogo vitalijua, wazee watalitaka, na najua majitu kwa sababu yamezaliwa mengi kwenye kanisa yatapromoti jambo hili sana, ili watu walione la kawaida. Na hapa ndipo kitu cha ajabu kimeanzishwa, yaani wanaume wanawakiana tamaa na wanawake vile vile. Ni lazima mnielewe kwamba kama wewe ukuwahi kutenda, mama yako alitenda, nenda kwenye toba. Kama wewe ukuwahi kutenda, baba yako alitenda hayo yasiyompasa, nenda kwenye toba. Unaweza ukawa ni mlokole usiye na hatia, ila baba yako wa kiroho ametenda, nenda kwenye rehema, mwombee rehema, ndipo utaweza kupokea kweli ya Mungu isiyo na mawaa. Haleluya. Hey, Makoka anasema mhubiri huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuchungwa na mchungaji mwenye matendo hayo sirini. Elewa, neno la Mungu linasema nitazipaka nyuso zenu mavi. Malaki sura ya 2 anasema na baraka mtakazozitoa nitakuwa nimezilaani. Kwa hiyo kama utachungwa na mchungaji mwenye matendo haya sirini, tegemea anavyokubariki navyo. Bwana asifiwe. Nawatakia mchana mwema. Sasa hivi ni saa 7:13.
Na mimi nikomee hapo kwa leo. Yesu ninayemwabudu akupe neema ya kwenda kuomba na utoke hapo. Barikiwa sana. Niwatakie mchana mwema. Mungu awe nanyi katika jina la Yesu. Amen. Mnaweza mkakata matangazo.